Alifanya njia pasipokuwa na njia. Alipokuwa mwana wetu Yesu akihubiri, basi viwete waliweza kutembea, vipofu wangeona, waliotokwa na damu miaka kadhaa na kadhaa waliweza kuona tena. Tumpe tu Yesu sadaka ya makofi kwa sababu anastahili yote. Asante. Oh, yeah. Haya, tumsifu Bwana. Yeah. Nilirukaruka nilipoambiwa twende nyumbani mwa Baba.
Pole pole tu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Cheza pole pole. Haleluya sana kwa Baba.
Hatutachoka kamwe kumsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Aha, simuachi Yesu hata iweje, simuachi Yesu. Haleluya. Nani anajua wimbo hiyo? Haleluya. Na pia kuna wimbo nasema, kitu gani kinitenge nawe Yesu, kitu gani kinitoe kwako? Nani karibu kumsifu Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Inasema kitu gani kinitenge nawe Yesu, kitu gani kinitoe kwako? Je, ni dhiki sikuja kitu duniani, hakuna cha kunitenga nawe. Haleluya. We wanna praise God.
Amen.
Haleluya. No, sijui mimi sioni watu.
Amen.
Mimi sioni watu.
Watu wapo.
I'm seeing a lot of people.
Amen.
Sioni, I see people. Hallelujah. Nataka tumsifu Bwana kwa dakika kidogo tupate tena neno kidogo, si ndio? Hallelujah.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Hallelujah. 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 Hatutachoka kamwe. Haleluya. Kwa upande wangu ninaye Yesu moyoni. Kwa upande wangu ninaye Yesu moyoni. Sibabaishwi na shida za duniani. Sibabaishwi na shida za duniani. Haleluya. Kwa upande wangu ninaye Yesu moyoni. Magonjwa yanapokuja naamini kwamba kuna yule anayenitetea. Haleluya. Nina uhakika kwamba vita hivi vyake atavishinda vyote. Tayari alishinda hata kifo na kifo tena kaburini tayari alifufuka. Kitakuja katika of what? Control. Ah, hallelujah. Tuimbe kidogo mama kidogo. Ah, bado tunaimba kidogo. Hallelujah. Haya, tuimbe kidogo tu. Hallelujah. Hiyo tu. Ha. Haya, cheza tu kidogo tu kidogo tu. Ha.
Twende tena.
Hallelujah. Hallelujah. Ambaye jina lako usiende bado. You got something to listen from the Lord. Hallelujah. Kuna jambo moja tu hata ukiwa naye. Oh, hallelujah. Usiende. Na msalimie jirani mwambie usiende. Hallelujah. Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu. Yesu kwa nini anitunze? Ameniteta tembelea ni rafiki wa dhati. Akisahili hadi matatizo mfalme wa amani. Kuwa karibu naye natapenda. Yesu sio mwizi lakini
Akiahidi huyu Yesu ni mjaribu. Bwana asifiwe. Akiahidi anatenda. Aweza kaenda kwa Yesu ni binadamu. Bwana asifiwe. Is not a man to lie. Hallelujah.
I came to know that indeed the problem is si Mungu, ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. I can promise you 100 bob today and again and again. Lakini Yesu alisema kwamba anakutoa kiwango hiki hadi kingine, lazima atakitenda. Bwana asifiwe wanarika. Hallelujah. Tupige worship team makofi. Hallelujah. Wamepata viti vyao. Hallelujah. Bwana asifiwe. May we have our seats in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah. Praise King Jesus. Hallelujah. Are we finding the Lord? There's a song that says, I'll just stand on your love. And I know Jesus, you are good. Praise King Jesus. So if you don't remember that you give, I would like us now to appreciate God with our mighty happy clap. Bwana asifiwe. As we welcome the word of the evening. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Ningependa tusimame tena kwa dakika moja. Bwana asifiwe. Tusimame tu kwa dakika moja. Tutakaposhangilia Yesu kwa ajili ya atakayehubiri, atakayetupea neno, chakula cha roho. Bwana asifiwe. Karibu sana mchungaji. Bwana asifiwe. Tupige makofi atafika mahala hapa. Haleluya, haleluya. Ukisema kama mwana kuishi na sisi. Baba Jehova, Baba mfalme wa amani, naomba uzungumze na mimi, sema na moyo wangu. Inua sauti yako juu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze, sema niguze, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze, niguze tena, niguze niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze.
Ninaomba tena. Baba, hilo ndilo ombi letu jioni ya siku ya leo. Bwana, utuguze tena Bwana, utusamehe tena na utuinue tena Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako Bwana, asante kwa nafasi ambayo Jehova umetupea tukaweze kuwa mbele zako Bwana. Baba, tunaposhiriki neno lako Jehova, tunaomba kwamba neno hili likaweze kubariki watu wako Bwana, nami ninaponena Bwana, uache likaweze kuwa ni sehemu ya maisha yangu, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Tunaweza sema amen kwa Bwana. Tuseme amen vizuri kwa Bwana. Amen. Amen. Jioni ya siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa hii nafasi na kibali ambacho amenipea ili tukaweze kusikiza neno la Bwana. Naenda kunena kwa dakika kama 20 na nitakuwa nimemaliza. And before I speak, I want to appreciate the presence of the servant of God, Minister Cecilia, who is in the house. Can you appreciate her? Let us appreciate her in a better way. Amen. Amen. Minister Cecilia, sikuje tu tusalimie tafadhali.
God loves for you. It was the stripe, the peak of the stripe of his kingdom, bring souls to him, also to make them that they may live right for him, that they may live in sacrifices, that when they call upon him, he will answer, even sacrifices unto him. So I'm glad to see you may see him, but one soul comes in the Lord. Then they were ministering, the ministers were ministering to one person. That is something very great before the Lord, because He's longing you to become what He wants you to be. So for the rest of the days, I pray that you pray for your strength, sanctify yourself, you learn to know more of what God wants you to be. Arise according to the scripture, the theme of the conference, that you may take your positions and take the word for Jesus. Thank you so much, and God bless you.
Amen. Let's appreciate Minister Cecilia who is in the house. Si ni baraka kuwa pamoja naye? Si ni baraka? Amen. We may take our seats. So in the morning, I was speaking about the spirit of excellence, and we were able to look at the life of Daniel and how when King Belshazzar was in trouble, he called for a man. And the Bible told us that there was a spirit of God upon Daniel, na akaweza kutatua ile shida ambayo ilikuwa mahali pale. Jioni ya siku ya leo kuna kitu nataka ninene ambacho kinaenda tu na kile ambacho nilikuwa ninanena. In the kingdom of God, things work differently. Yaani mambo hufanyika tofauti na vile mambo yanafanyika katika ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. There are certain dynamics that are in the kingdom of God. And in In God's kingdom, things don't just happen, but there is something that makes things to happen. Kwamba mambo huwa hayatendeki tu, lakini kuna kitu ambacho huwa kinafanya jambo likaweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. And this evening, I want to speak in the next 20 minutes I'll be through. I want to show you something that God does. The Bible says in the book of Joel, chapter number 2, verse number 25. The Bible says in Joel 2:25 that I will restore to you the years that the swarming locusts have eaten, the hopper, the destroyer, the cutter, my great army which I sent amongst you. We remember our theme is arise and shine. So the Lord is about restoration, and He's saying that I will restore to you the years that the swarming locusts have eaten, the hopper, the destroyer, and the cutter, my great army which I send amongst you. Praise the name of the Lord. So Mungu ananena hapa na anasema kwamba nitarejesha miaka yote iliyoliwa na nzige. Praise the name of the Lord. Let me show you something. Alex, come. Na yule ako pale nyuma nyuma kabisa. Huyo amevaa. Kuja kuja kijana. Njoo simama hapo. Wewe ndio mhubiri leo. Huyu ndiye atatuhubiria leo. Okay, let me show you something. I want us to assume kwamba hawa ni watu wawili. Hawa watu wawili wamezaliwa kwa wakati mmoja na mwaka mmoja. Nataka mniangalie hivi. Wamezaliwa mwaka mmoja na wakaenda shule pamoja. Sema wakaenda nursery pamoja, wakaenda primary pamoja, wakafika secondary pengine wakiwa pamoja. After secondary, things begin to change. I want to show you how life is sometimes. After secondary, huyu amefika secondary akabakia hapa. Huyu akakuja akapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu bado ana struggle na maisha. Praise the name of the Lord. Huyu akapata familia, akapata na watoto na akabarikiwa sana. Praise the name of the Lord. So we are assuming that this man is now 40 years and this one is 40 years. You know, by 40 years kuna mambo inafaa wewe umeachieve. Si ndio? So wote wako 40 years, but huyu amebarikiwa zaidi. Yaani ako na, ukimwangalia unaona ni mtu ameinuliwa, ako na kazi, ako na familia, mambo yake inaenda vizuri. Lakini huyu mambo yake haimwendei vizuri. Yaani ukimwangalia ni wale huwa tunaita hustler. Bwana asifiwe. Ukikutana naye anakuambia mimi nina hustle tu, akuambie exactly kitu anafanya, nina hustle tu. Praise the name of the Lord. Now let me tell you something. In the kingdom of God, there is something that God can do, and within a few moments, this man will be at the same level with this one. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let's assume all of them are at 40 years. Huyu alipata watoto, pengine mtoto wake wa kwanza ako university. Huyu anakuja anapata mtoto wa kwanza akiwa 40 years. What will people say? Alichelewa. Si ni ukweli? Alichelewa kwa sababu miaka yake imefanya nini? Imeenda. So when God is speaking in Joel chapter number 2 verse number 25 that I will restore to you all the years. What it means is that there is something that God does between where you are and the years that you lost. So that when somebody sees you, haoni chenye ulipoteza, Kwa sababu Mungu amerejesha miaka. Praise the name of the Lord. If you look at the life of Hannah, Hannah hakupata mtoto kwa wakati uliokuwa unatarajiwa. Is that true? Lakini kuna wakati unafika Mungu anapombariki na mtoto, hata wale watoto wengine waliokuwa wamezaliwa kitambo wanasahaulika. Kumaanisha in this situation there is something that God introduces in a life of a believer ambayo inaondoa ile miaka yote ambayo ulipoteza. Praise the name of the Lord. And this is what we call the favor of God. Bwana Yesu asifiwe. So when God introduces favor in your life, pale ulionekana haukuwa unaweza, favor covers. Praise the name of the Lord. You can have a seat. Tuwapigie makofi. So I want to speak about the favor of God. In the morning we were learning about the spirit of excellence. And we were saying that as we tunaposema kwamba katika huu mkutano ni mkutano wa kuinuka na kuweza kuangaza, nikasema kwamba tunahitaji the spirit of excellence. Praise the name of the Lord. And now on top of the spirit of excellence, we require the favor of God. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So favor of God upon your life. Favor can take you where money cannot take you to. Favor can take you where relationship cannot take you to. Favor can take you where education cannot take you to. Because the favor of God is supreme. Praise the name of the Lord. How many people are out here who are learned na hawana cha kufanya? Ni wengi, sio? There are people who have papers, doctorates, they have masters, but they are just roaming around. But when the favor of God lands upon you, ndio unakutana na mtu unamuuliza, "Hey, kwani ulisoma hadi wapi?" Akikuambia hata mahali amesoma na kitu anafanya, unaona haya si masomo, lakini ni kibali cha Mungu. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tunahitaji kibali cha Bwana. It is not about us. It is not about my education. It is not about how well I can speak. It is not about how good my English is. But without the favor of God, you are nothing. Praise the name of the Lord. So it is good. Tunasema kwamba ni wakati wa kuinuka na ni wakati wa kuangaza. Lakini hata ukiinuka, lakini usiwe na kibali cha Bwana, hakuna mahali utaenda. Hata ukiinuka, lakini kibali cha Bwana kisiwe katika maisha yako, hakuna mahali ambapo utaelekea. Lakini jioni ya siku ya leo tumekuja kutangaza kwamba Mungu akaweze kuachilia kibali chake katika maisha yetu. Bwana akaweze kuachilia kibali chake katika ministry zetu. Mungu akaweze kuachilia kibali chake katika kanisa hili. Wapendwa, kanisa hili likipokea kibali cha Bwana, kuna mahali ambapo tutafika, watu watakuwa wanaulizana, kwani hili kanisa lilikuwa hapa? Praise the name of the Lord. People begin to ask, "Hey, kwani Amos anakuanga Githurai miaka yote?" Anakuanga. Lakini kuna kibali kikiingia katika maisha yake, kuna kitu ambacho kinawaka ambacho hakikuwa hapo mwanzo. Praise the name of the Lord. The favor of God. Bwana Yesu asifiwe. The favor of God. The Bible says in the book of John, and Jesus grew in favor with man and God. Praise God. Mimi ninaweza nikakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikikutana nawe nakwambia, "Kai, na hapo unapiganga keyboard vizuri sana." Yaani there is a favor, kuna kibali kipo. Lakini kama hauna kibali kutoka kwa Bwana, hata kibali cha wanadamu hakitafanya kazi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Many people, we are struggling because what we need is to connect ourselves to God, that He may release His favor upon our lives. Praise the name of the Lord. Struggle comes because there is no favor. Bwana Asifiwe. Kung'ang'ana huwa kunakuja kwa sababu kibali hakipo. Praise the name of the Lord. Na ndio kuna mtu anaweza kuja anafungua kazi mahali kidogo tu, unaona kazi imeinuka, watu wanaanza kusema, oh, huyu anatumianga kamtee, huyu alienda Ukambani akapewa kamtee. Kumbe sio kamtee ya duniani, ni kamtee ya Bwana ambayo inaitwa kibali. Praise the name of the Lord. Wakati unapokea kibali cha Bwana, wakati unaanza kutembea na kibali cha Bwana, kuna mambo yanaanza kufanyika katika maisha yako, kuna mambo yanaanza kufanyika katika familia yako, kuna mambo yanaanza kufanyika katika huduma yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes, it is good sometimes we huwa tunafanya flyer, we advertise for our meetings. Praise the name of the Lord. But let me tell you, there is a time we don't advertise so that ndio watu tu watuone. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukijiadvertise bila kibali cha Bwana, you won't go anywhere. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukijiweka kwa billboards zote bila kibali cha Bwana, hakuna mahali popote utaelekea. So when God is speaking in Joel 2:25, and he said that I will restore, God does not just restore, but he introduces favor. When he introduces favor, mukitoshanishwa na yule mtu ambaye alikuwa mbele zako, hakuna mtu ataona the deficiency that happened in your life, because God restores with favor. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu huwa anarejesha na kibali. Mungu huwa anarejesha na kibali. Mambo ambayo haukuweza kufanya kwa miaka mingi, Mungu anakusaidia unayafanya kwa urahisi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We have heard of testimonies of people who have struggled even in the ministry. Bwana asifiwe. I was listening to a testimony of Bishop Lai, Pastor Lai of JCC. Alikuwa anasema kuna wakati alihubiria watu 10 mpaka akaambia Mungu, sidhani Mungu kama umeniita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alihubiri watu hawasomi, miaka 10 ikaisha. Unajua kuna mambo unafanya miaka inaenda unasema I think inapoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hizi ukimwangalia, kwa sababu ya kibali cha Bwana, huyo mtu kuna mahali ambapo amefika. Praise the name of the Lord. Our own bishop has always told us here her testimony kwamba kuna wakati hata nyumba alikuwa anashindwa kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hata chakula ilikuwa ni shida. Praise the name of the Lord. Lakini saa hizi kwa sababu ya kibali cha Bwana, she can eat whatever she wants. Praise the name of the Lord. May the Lord help us as the youth of this church that we are going to receive the favor of God. Hatutakuwa tu wanarika kwa sababu miaka yetu inasema sisi ni wanarika, lakini tutakuwa ni wanarika walio na kibali cha Bwana. When you have the favor of God, kuna mahali unaenda na watu wanakusikiza, sio kwa sababu ya miaka yako. Praise the name of the Lord, lakini kwa sababu ya kitu ambacho umekibeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie wapendwa. Mungu aachilie kibali chake katika maisha yetu. That wherever we go, kibali cha Bwana kitaonekana. We are not going to struggle in the ministry. We are not going to struggle in the plans of the church. We are not going to struggle in our own families. We are not going to struggle in our own businesses. Everything that we shall lay our hands, the favor of God shall manifest itself. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yote ambayo imeliwa na nzige, Bwana anaweza akarejesha. God can restore. In the morning I was telling you that God is the greatest investor because he invests in people. Praise the name of the Lord. And God is a God of process. God must take you through a process. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hii mambo ya kufikiria kwamba yaani Mungu ni mambo ya patapotea. Once umeinuka you are no. God must take you through a process.
Kuna mambo lazima ukaweze kupitia. Sometimes when you are a preacher, kama wewe ni mhubiri, huwa unaangalia wahubiri wengine wakubwa, unaambia Mungu, kisi Mungu nisaidie nikuwe kama fulani. Kama wewe ni mwimbaji, kuna wakati unaangalia waimbaji ambao wamefika mahali, unaambia Mungu, si unisaidie nikuwe kama mwimbaji fulani. Lakini behind all those success stories there is a process. Praise the name of the Lord. So God takes you through a process so that when a time comes and He releases His favor, you are able to shine. That's what the word tells us, that it is our time to arise and shine. So when you shine with the favor of God, your light, ule mwangaza ambao uko nao, uko na uwezo wa kuweza kuangazia watu wengine. Praise the name of the Lord. Yaani hautabarikiwa tu wewe peke yako, lakini baraka yako inakuwa baraka ya watu wengi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You know, our God, we are serving a great God. Tunamwabudu Mungu ambaye ni Mungu mkubwa zaidi. Praise the name of the Lord. Ni wakati mwingine tu huwa tunajisahau, tunalalamika zaidi, tunasahau hata huyo Mungu, tunaanza kufanya mambo ambayo hayaendani na kile ambacho Mungu anataka. Lakini wakati tunazidi kukaa mbele za Bwana, Mungu akiachilia kibali chake, hakika kuna mahali ambapo tutaenda. Praise the name of the Lord. I want us to read the Bible in the book of Esther, chapter number 2. Esther chapter number 2, verse number 15. The Bible says, "And a young woman pleased him and won his favor, and he quickly provided her with her cosmetics and her portion of food." Praise the name of the Lord. So this is a story about Esther, and we know the story about Esther. Ukiangalia kwa watu wote ambao walijipeleka, wale wasichana wote ambao walienda kwa mfalme, Esther ndiye alikuwa pengine mtu ambaye, yani ni mtu ni outsider, na hata ukimwangalia mahali penye ametoka, yani ni mtu ambaye ungemrule off. Praise the name of the Lord. Lakini kwa nini Esther anachaguliwa? Kwa sababu kibali cha Bwana kilikuwa katika maisha yake. Na wapendwa, wacheni niwaambie, wakati Mungu anaachilia kibali katika maisha yako, Mungu anaachilia hicho kibali katika maisha yako for a reason and for a purpose. When God is preparing you for something greater ahead, kuna kibali ambacho anaachilia ili ukaanze kutembea katika neema ya Bwana, ukaanze kutembea katika kibali cha Bwana. Ndiposa kuna mahali unafika, kile kibali ambacho Mungu alikuinua nacho kinaanza kufanya kazi. Praise the name of the Lord. Na ndio tukisoma tukiendelea pale mbele, kuna wakati unafika ambao hawa watu wa Mungu wanataka kumalizwa. Kuna plani ambayo ilikuwa imeachiwa, wanataka kumalizwa. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema kwamba ukisoma Esther chapter number 4 from verse number 14, huyu ni Mordekai anaongea, anasema, "Then Mordecai told them to reply to Esther, 'Do not think that to you yourself that in the king's palace you escape any more than all the other Jews. For if you keep silent,' praise the name of the Lord. Hapa tunaona kwamba the Jews walikuwa wameinukiwa na wanataka kumalizwa, wamepangiwa mipango ambayo isiyokuwa mizuri. Na hapa Mordekai anamwambia Esther kwamba usifikirie kwamba hata ukinyamaza ukiwa katika mfalme, kwa ufalme wao utaokoka, kwa maana kuna wakati utakuja nao pia utainukiwa. Kwa hivyo Esther, kile kibali ambacho Mungu alimpea kilikuwa ni kwa sababu ya kuokoa watu pale mbele. Praise the name of the Lord. So Mungu hakumpea tu kibali katika ufalme ili akaweze kukitumia peke yake, lakini alimpea akijua kwamba pale mbele kuna jambo litatokea. And if I favor you today, tomorrow you are going to save my people. Praise the name of the Lord. So kibali si chako wewe kulinga nacho. Praise the name of the Lord. Kibali si chako wewe. Unajua kuna wengine wakipewa kibali wanatozea ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wanaitisha fedha kwamba ndio nikuombee kuja na hii pesa. Bwana asifiwe. Kuwekelewa mikono ni hii pesa. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kesha hapa, I was giving you a testimony of a certain girl ambaye nilikuwa ninaombea, I think it was two, tukiwa kesha ile ya mwisho, na nikamwambia kwamba huyu msichana alipitia mambo mengi sana. I gave you a history yenye alinipea, na akaenda kwa kanisa ingine na mchungaji akamwambia alete shilingi 2,500 ya kuvunja, inaitwa nyungu ama inaitwaje? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia huo ni uchawi. Bwana asifiwe. So Mungu akikupea kibali, hicho kibali sio chako peke yako, anakupea kibali kwa sababu ya watu wengine. Praise the name of the Lord. Because God raises a person on behalf of other people. Mungu akamuinua Musa akampea kibali kwa sababu ya wana wa Israeli. Mungu akamuinua Yosefu akampea kibali kwa sababu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuinua Danieli akampea kibali kwa sababu ya watu wake. So when God gives you a favor, He is giving you a favor because He knows there is something He wants you to do. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka nataka tuangalie how to provoke God's favor upon your life. How to provoke God's favor upon your life. Number one, by impartation. You can provoke God's favor upon your life by impartation. That is in Deuteronomy 34, verse number 9. Number two, you can provoke God's favor upon your life by or through quality relationship. You can provoke God's favor upon your life through quality relationships. Number three, you can also provoke God's favor upon your life through integrity. Integrity. Unajua integrity? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. You remember Daniel was a man of integrity. Sio? Wakati aliambiwa akaweze kukula chakula cha mfalme alikataa. Ni kweli? Wengine wetu kibali cha Bwana kinaondoka because we are not, there is no integrity. How do you call integrity in Kiswahili? Kalimani. Kuwa na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Si uaminifu. There is a word that you can use. So we can also provoke God's favor upon your life by providing solutions to people. When Joseph provided solutions to the people who were in prison, he provoked the favor of God upon his life. Mungu akafanya mfalme akaota ili Yosefu akaweze kutolewa katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. So their solution, wakati Yosefu alikuwa anapeana hiyo solution akiwa gerezani, hakujua kwamba kuna kitu ambacho Mungu atakoroga na hiyo solution ambaye alipeana ikakuja kumfaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati mfalme anapokea ndoto, anatafuta nani atatafsiri. Kunasemekana kwamba kuna mtu ambaye yuko gerezani, yeye anaweza akatoa suluhisho. Praise the name of the Lord. Si Mungu akaweze kutusaidia jioni ya siku ya leo kwamba kibali cha Bwana kikaweze kuwa katika maisha yake, na usijalishwe na yale yote ambayo umepoteza. God has told us this evening that he can restore all the years, and God restores all the years by releasing his favor upon your life. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke kwa viti vyetu so that we can pray. So we shall continue from there. Ni juu ya wakati kaona tuachie hapo, but we shall continue from there when we get another session. So leo kuna mambo ambayo tumejifunza. Na asubuhi tukajifunza about the spirit of excellence, because our theme, it is about this is our time to rise and to shine. Praise the name of the Lord. And in the morning I told you that for us to rise and shine, we need the spirit of excellence in our lives. That we shall not just do things just because people are doing. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafanya tu conference kwa sababu makanisa mengine yanafanyanga. Hatutafanya tu our annual conference Just because it is a routine. No, but we shall do with excellence. And then this evening, God has taught us about favor. Praise the name of the Lord. So as we wrap up our evening meeting today, I just want you to go before the Lord and just pray for the spirit of excellence upon your life and pray for favor upon your life. That may the Lord release favor upon your life. Kwamba yale matarajio ambayo uko nayo, wakati mwingine huwa tunahitaji connections za wanadamu, lakini Mungu akiachilia kibali katika maisha yako, ni wanadamu watakuja wakikutafuta. Mfalme Belshaza alienda kumtafuta Danieli kwa sababu kuna kitu ambacho Danieli alikuwa amebeba ambacho hakikupatikana katika ufalme wake. Kwa hiyo Mungu akiachilia kibali, now we are complaining about the economy, even the government has no solution, but God can bring something unto your life. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza akaendelea katika maisha yako ambacho kinaweza kikafanyika ni jawabu la taifa. Mwambie Bwana kwamba Baba, achilia kibali katika maisha yangu, achilia kibali katika maisha yangu, achilia kibali katika maisha yangu, achilia kibali katika maisha yangu. Oh, we are saying that it is a season that we need to rise and we need to shine, but we need the favor of God. Just thank God that release your favor, mighty King of glory. Mwambie tu Bwana kwamba wachilia kibali, wachilia kibali Bwana, wachilia kibali Jehova, wachilia kibali Baba yangu, hata katika kanisa hili, wacha kibali cha Jehova kikaweze kuonekana, wacha kibali cha Bwana kikaweze kuonekana. In everything that we do, the favor of the Lord shall be upon this church. In every project that we undertake, let the favor of God be upon it. In the mighty name of Jesus Christ, just call upon the favor of God. The Bible has taught us today that Esther received the favor, and we can see the mighty things that she did in the mighty name of Jesus Christ. Wakati Danieli anapokea kibali cha Bwana, tunaona mfalme akimtafuta. Wapendwa, ni kibali cha Bwana ambacho kitafanya wakuu wakutafute. Ni kibali cha Bwana ambacho kitafanya wale waliokusahau wakaweze kukutafuta. Omba Bwana akaweze kuachilia kibali chake hata katika ministry yako, kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Mwambie Bwana, wacha as I serve you my Father, let me serve you my God, under your favor, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakuabudu Jehova, tunaliinua jina lako Bwana. Baba, jioni ya siku ya leo ni ombi letu Bwana kwamba uachilie kibali katika maisha yetu Bwana. Hey, ondoa struggles Baba yangu, when the favor of God lands in you, kuna kung'ang'ana kwingine ambapo kunaondoka wakati kibali cha Bwana kina katika maisha yako. Kuna madharau mengine ambayo inaondolewa wakati kibali cha Bwana kinaingia katika maisha yako. Kuna kung'ang'ana kwingine ambapo kunaondoka. Tumwambie tu Bwana jioni ya siku ya leo kwamba achilie kibali katika maisha yako, achilie kibali katika familia yako, achilie kibali hata katika kanisa letu. Wapendwa, tukitembea na kibali cha Bwana kuna mahali tutafika. Tukitembea na kibali cha Bwana kuna milango ambayo itafunguka mbele zetu. Tukitembea na kibali cha Bwana kuna milima ambayo itaondolewa mbele zetu. Tukitembea na kibali cha Bwana kuna mamlaka yataondolewa mbele zetu. Wapendwa, tunahitaji kibali cha Bwana. Mwambie tu Jehova kwamba hata anapotuinua, unaweza ukainuka lakini ukakosa kibali cha Bwana. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri mzuri sana, lakini kibali cha Bwana hakipo. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji mzuri sana, lakini kwa sababu hakuna kibali cha Bwana, hakuna mahali ambapo utaenda. Mwambie Bwana, kwa ile karama ambayo umenipea Bwana, wacha ikaandamane na kibali chako.
We love you this evening, God. We love you, our Father. We love you, God. We love you, God. We love you, God. We love you, God. Just love our Father this evening. Pende tu Bwana, love him, love him, love him. Just tell him, my God, I love you, my Father, I love you. God, I love you more than any other thing, my God. Mwambie tu Bwana kwamba ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Jehova, ninakupenda Bwana, maana ni mbali ambao umenitoa Bwana, ninakupenda Jehova, ninakupenda Bwana, tunakupenda kama kanisa Bwana, kwa neema Bwana ambayo umetupea Jehova, tukaweze kuwa mbele zako. Mwambie Bwana, ninakupenda, ninakupenda Jehova, ninakupenda Bwana. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu. Wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe wastahili. Bwana umeketi juu sana, Baba, wewe Bwana kweli wewe ni Mungu. Inua mikono yako mwambie Bwana kweli wewe wastahili. Bwana umeketi juu sana. Wewe Bwana, kweli wewe, kweli wewe wastahili. Bwana umeketi juu sana. Baba, hivyo ndivyo tunavyokiri jioni ya siku ya leo kwamba wewe ni Mungu umejitwika utukufu Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Asante Baba yetu kwa siku ya leo Jehova. Hakika tumeona nguvu zako na tumeona mkono wako. Asante kwa kutunenea Bwana. Baba, tunaamini Bwana kwamba maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo wa Bwana. Tunakutukuza Bwana hata kwa siku ambazo ziko mbele yetu Bwana, maana Mungu utaonekana. Neema yako na kibali chako kitakuwa juu yetu Bwana. Tunakutukuza na tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Amen.
Hallelujah. Shangilia Yesu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Appreciate God for that. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu punga tena mikono namna hii. Hallelujah. Arise and shine. Bwana asifiwe. May we have our seats in the name of Jesus. I thank God for today. Bwana asifiwe. Aliconfirm kwamba atakuwa na sisi throughout this conference. Bwana asifiwe. Na tumeanza leo, kesho bado tuko from 9:30. Bwana asifiwe. Hadi jioni. So tomorrow we shall be having a street worship. Bwana asifiwe. After street worship, we shall come back for revivals, and also we are having a kesha tomorrow. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kesho tuko tight kabisa. Praise King Jesus. Kabla sijamaliza, ningemwalika our chair lady. Kindly please just come and wave. Bwana asifiwe. Na usalimie.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati na amekuwa mwaminifu. Gari nimeokoka na ninafurahia wema wake. Ningetaka kuambia wana rika, muinvest wakati huu mko young kwa mambo ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili kuna wakati mtakuwa mnajaribu inawashinda, lakini ukiingia kitu wakati mko mdogo, yani wa rika hii yenu, at least hata ukiwa mzee, hata ukiwa na watoto na bibi, utakuwa unajua kubalance mambo yote. Kwa ajili ulianza ukiwa wanarika. Mungu awasaidie na awatie nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Asante sana. Bwana asifiwe. Let us give God a mighty hand clap. Hallelujah. Praise King Jesus. You are tuko hivyo just like youth ambao wanatembelea leo kwa mara yao ya kwanza. Just wave unto me namna hii. Bwana asifiwe. Kwa mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza. Hallelujah. Be blessed, be blessed. Hallelujah. Good now. Na bado kesho tuko mahala hapa. Bwana asifiwe. I believe kesho Bwana anawaleta watu wengi. And tulisema kwamba leo tumekesha moto. Usiku tutaweka kuni kuni kuni. Before to climax hii kitu itakuwa kuna kitu itakuwa imechoma kabisa. Bwana asifiwe. Hallelujah. I thank God for the fact that He brought us. So we are ending now. We are postponing it from now, Bwana asifiwe, until tomorrow. So tomorrow we are going to start ours at exactly 9:30 kwa sababu kesho itakuwa tight. Sasa ukienda home, jitayarishe mapema, ulale mapema, kesho asubuhi urauke. Bwana asifiwe. For us again to hear from the Lord. Bwana asifiwe. We shall be having those activities. Those activities shall be two before lunch, after lunch. We shall be having outdoor activities. After street work, the itakuwa ni street worship. After hiyo tutarudi huku ndani and we shall have an overnight. Bwana asifiwe. Tutakuwa na mkesha. Baada ya mkesha, tutakuwa na mkesha na Saturday. The same, same, same until siku ambayo itaisha, ili Roho Mtakatifu atatuongoza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na sote tutainuka tukisema Amazing Grace. Amazing Grace of our Lord Jesus Christ, God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forever. Amen. Bwana asifiwe. I like.